Leo tuko Mathare ambapo renovation ya park hii imeleta pamoja vijana, viongozi wa jamii na wadau kwa lengo ya kuipa eneo hii sura mpya na nafasi salama kwa wakazi kupumzika na kushirikiana. Katika shughuli hii tulikutana na aspirant wa MCA Sarah Wangari ambaye alifika kuona maendeleo ya renovation hii na kuzungumza na vijana kuhusu umuhimu wa kushiriki katika kujenga Mathare iliyo safi, salama na yenye fursa kwa kila mmoja.
Leo tuko na Sarah Wangari, MCA mtarajiwa 2027 Mabatini Ward, na saizi niko Muthoni Nyanjiru na nafanya renovation ya hii park ya Muthoni Nyanjiru Park, sababu challenges kubwa hapa kwa community yetu ni sewer line, na nimefanya renovation ya kutengeneza sewer line, ilikuwa ina affect watoto kwa park, and then na pia gate unapata pia watu walikuwa wanaingia ovyo ovyo, and then na ni park ya watoto wetu kuchezea na pia kusomea CBC. Sasa mimi niko hapa nafanya renovation na pia niko na vijana wetu, vijana wenye wana kazi wanashinda wamekaa base, na then nimewaitia kazi, wanafanya hiyo kazi ya kutengeneza mlango, kutengeneza sewer line, na tumetengeneza na nimeweka hadi karabati, na saa hizi hii mtaro haiwezi affect nini, hii sewer line haiwezi affect park yetu tena hapa Muthoni Nyanjiru Park. Na pia ilikuwa inaharibu mimea sababu napanda miti na tunapanda pia na watoto, sababu ya generation yetu yenye inakaa iwe ina learn umuhimu ya kupanda miti. Kupanda miti muhimu yake ni ya watoto wataja kula matunda ya hiyo miti. Na pia naona vijana wamefurahia sana, na nasema pia wenye hawajui nasimama Mabatini. Project ili comes after nilifightia wa Mathare Park na nikafightia Wangari Maathai Park, na saa hizi hii park ni Muthoni Nyanjiru Park, na pia hii project ni kama iko na one year. Mimi nimezaliwa hapa Mathare na mimi si mtu wa kukuja, nimezaliwa Mathare Mabatini 3C, na and I think hakuna mtu anijui Mathare sababu hata wananitaga Chea. Sana sana mimi hupenda community yangu na kila saa muwa ground nikiangalia challenges ya community yetu, shida zenye wanapitia, kama kuna mtu mgonjwa najaribu kumshughulikia, na ndio maana watu wa community yetu wananipenda, wananitaga Chea. Yeah. Sana sana mimi ile kitu ilifanya nikakuwa na motisha ya kupigania justice, sababu mtoto wangu alipigwa risasi na polisi na nilikuwa victim na police brutality, lakini nilikuja nika heal na nikakuwa defender, na ndio maana na jaribu sana sana kupigania haki ya vijana, na kupigania haki ya vijana ni kuwaambia pia crime si poa. Wa come together na tujaribu kuweka nursery za miti na in future wataona mazao na hizo nursery za miti, na vijana naona wamejitolea na wakaniambia Mokoro, wananitaga Mokoro, Mokoro tutakusupport na tutasonga nawe pamoja. Mimi nasimama na party ya Martha Karua, na party ya Martha Karua ni party ya mama, na mimi sina wazazi, lakini nikiangalia Martha Karua naona ni kama mzazi wangu, na ndio nisema nisimame na chama ya party ya Martha Karua, sababu ile kazi nafanya kwa community, nafanya kazi ya kufightia mazingira, kufightia kama mahospitali zetu ziwe na dawa, kufightia kama maji. Maji ni uhai, unaona, na ni haki kuwa na maji. Kufightia vitambulisho, vitambulisho ndio haki ya mtu, unaona, kama una kitambulisho we ni nothing, na ndio maana anafightia vitu kama hizo, na pia Martha Karua pia anafightia pia na mambo na land, na hizo ndio challenges mingi kwa community yetu ya Mathare tunapitia, na ndio maana nilisema niunge Martha Karua mkono, na watu wa Mathare pia naomba mvotie Martha Karua sababu ni mama kila sana piganianga, yeye ni opposition, hapendi zile nini siasa mbaya, siasa za kudidimiza mwananchi. Anataka mwananchi wote wakuwe equal. Mathare Social Justice pia nawapea pongezi sababu wamenishikilia tangu 2017 venye mtoto wangu alipigwa risasi na wakanimentor na nikakuja nikakuwa defender, na pia wakanipeleka shule hiyo ya kusomea mambo na human rights na nikapata certificate.
Na sasa mimi ni mwanaharakati na mimi ni Field Marshal Sarah Wangari. Naombea Wanjera Wanjiru kura, anasimama hospital ward. Ni tunasimama tunafanya kazi pamoja, sisi ni wanaharakati na naombea Wanjera Wanjiru kura venye anasimama mlango nini hospital ward. Pia vijana huko pia nawaomba pia tujidivide tuweze kusupport Wanjera Wanjiru, na pia wamama huko, wale wamama wangu wa Maumau wenye napiganiaga justice yenu, pia nawaomba mvutie Wanjera Wanjiru, yeah. Na pia Warenga Wahome, my mentor, wakili, ndio Warenga Wahome ni my friend na tunawaki na yeye, na pia anapenda kutetea haki za watu hapa mashinani na ni wakili wa legal empowerment. Legal empowerment ni wakili mwenye anasikiza mwananchi wa chini, mwananchi mwenye ana hawezi ati kesi yake akilemewa na kupeleka kesi yake mbele, wakili Warenga Wahome anamsaidia na hakikisha amepata justice. Kwa hivyo na mpea kongole pia Warenga Wahome sababu amesaidia sana community yetu na pia kuelimisha mambo na mambo ya legal empowerment, kujua kujitetea wewe mwenyewe bila kutetewa na mtu mwingine.
Renovation hii imeungwa mkono na Rackbar Holdings, kampuni iliyoshirikiana na jamii kuhakikisha park hii inapata muonekano mpya na mazingira bora kwa wakaazi wa Mathare.
Kwa majina ni Simon Ngugi. Kampuni yetu inaitwa Rackbar Holdings. Sasa sisi tuna deal na construction na both interior, exterior, na pia tuna deal na welding, vitu yote inahusika na chuma, roofing, zote, kubuild matanks, zote hizo tunafanya. Anything yenye ina deal na households, yeah, hiyo tunafanya. Hapa kuna renovation ya hii park ya Muthoni Nyanjiru Park, na so kuna kutighten hii fence ndio to secure the security of the children, na pia kuna pia tunawekea gate mzuri, then kuna hii park pia tuta change tumwage ile soil ya kupanda plants na grass. So hiyo ndio main thing iko hapa, na another issue yenye ilikuwa hapa ni drainage ambapo na hii waste yenye imepitia hapa, so hiyo tushamalizana nayo, tumedeal nayo. Hapa ilikuwa ni kama dumping site. Yeah. Pale kulikuwa na dumping site. So na hapa pia palikuwa na hakukuwa secure na mambo na watoto wakichezea wanaweza anguka hapo, na pia si poa, wanaweza umia. So ilikuwa mbaya, lakini saa hii inaendelea to be good na to be very nice na attractive.
Mkona kwa majina naitwa Dickson Ochieng na mi ni welder. Sasa hapa kama mimi venye mi ni welder, nimeitwa kutengeneza gate na kuunda shed ya watu kupumzikia ili kuwe mzuri. Nilikuja hapa park ikiwa mbaya, haikuwa mzuri sana hata na hali ya watoto wetu, lakini saa hii tunataka tuunde ikuwe mzuri, hata watu wa nje wakikuja wapate ikiwa kitu mzuri.
Ilikuwa na manguo imewekwa hapa ndani, tukaichokora ndani, hiyo takataka ikaenda na maji, tukamwaga maji ikabeba hiyo takataka. Ile ilikuwa hapo nje nje, tukatoa toa tukaweka kando, tukatupa huko kwa mto, tukaendelea na kazi.
Ay, nilikuwa tu mahali nimetulia tu. Kuna mbogi wanakuja hivi mayouth wenzangu. Sasa pia mimi nikabidi tu nijiongoze nao. Sasa kujiongoza nao nimefanya nimepata kazi.
Wenyewe mimi nasema wenyewe jo, life si ati ni rahisi, lakini jo kila youth ajitume tu, ile kidogo yenye unapata na mali unapata ujitume tu.
Kadri renovation hii inavyoendelea, wakazi wana matumaini kuwa nafasi kama hizi zitaendelea kubadilisha sura ya Mathare na kuhamasisha jamii kushiriki katika maendeleo yao. Hii ni zaidi ya renovation, ni hatua kuelekea jamii yenye fahari na mustakabali bora. Ni mimi wenyu Firstborn Mkenya, Bonga TV siku zote.
Bonga TV siku zote.